Ukuta mtu amesikia habari za mpumbavu fulani kama Chocolate ananitumia mimi. Sasa mimi ni wa mtu. Unakuta mtu anatuma tu. Sasa mke wangu kama ana simu yangu inakuwaje unakuwa unatuma vitu kama mabiambesi vya chocolate? Mimi niende navyo wapi? Mimi nakuwa nawapatia brand ili wapate hela ya kula mzee. Mimi upati brand kwa niaba tu eti ni kule kule, no. Mimi nakupa brand au madogo walioko mambele, watumie pesa wale kwa sababu madogo ni wajinga. Wanapenda vitu vipi, wakiona mwanamke anashine shine mtandaoni wanataka waishi naye na yuko mbali. Sasa sisi kama wakina Kizzoboy tunawapa jina, wanapata mabwana huko. Sasa mwisho siku unapata hilo jina unaanza fanya vitu vya kipumbavu. Sasa mwisho siku na mimi Kizzoboy niliokupa jina naanza chukuliwa mtu wa kawaida. Ni Gaspar Rema wa wapi? Rema wa mifuzi ule. Ule ni mziki wa kuiga, sio mziki wa kusema eti ya kwamba unajikuta eti brand bro. No, Gaspar ule ni mziki unaiga. Ona, tule tu Vingereza na tule tulaza tu Nigeria, tuna muda wake. Shanti aliwahi kunitongoza. Aliwahi kunitongoza mimi, akani DM, nikamkataa. Mimi sinaga shobo wanawake haueleweki eleweki, wako mambo mengi sana. Kwa mwaka huu sina collaboration. Mimi sio mtu mwenye nina njaa njaa kama wasanii wengine kama Nyago. Yule ana njaa kubwa, unaona ana kazi nyingi. Ana kazi kama 200, kuna kuta kwa mwaka na makolabo mengi. Mimi sina hiyo njaa kuwa nafanya fanya kazi na wapumbavu fulani anakuja analeta laki mimi nifanye naye no. Ona sasa anakuwa anafanya kazi kwa muda ili nimpatie ule mwingine msanii anapokuja nini anachukua nafasi kwangu ili nimpe kwanza soko. Ingie zake sokoni mazima. Fanya mziki wa kina Rechope wakate mauno. Wafanye mziki wa kina Rechope wa MDM Mbox. Sio mziki ule. Tu Vingereza sana. Wale wa Dafesta wao hawajui kukagua mziki. Wakikagua mziki, ule bwana nani Oto anatakiwa unapata tunzo sana. Usifanye tu kwa sababu unafanya kasherehe, unaenda kwenye sherehe unaruka ruka, no. Fanya
Hivi zile zinakuwa ni sherehe au ni show?
nani?
Zile ambazo waga wanazifanya kule wakina Ben Justin wa Gaspar zinakuwa ni sherehe au ni show zile?
Zile ni bumu. Ona, yaani yale wanaoyafanya zile ni bumu. Unajua bumu?
Labda kwa kuelewesha vizuri.
Wataelewa. Yaani bumu ndio ile wale watoto wanachangiza changiza pesa ili bona nikifika tufanye kitu. Ndio ile mambo yao wanayofanya kule, zile ni bumu. So sherehe na sio show.
Watu wanazungumza kwamba mara baada ya Bellamy kuingia camp kidogo palikuwa na wale wasanii ambao ni kama wamejificha ficha hivi kidogo, ni kama Bellamy kidogo amechukua upepo fulani hivi. Natamani nipate mtazamo wako kuhusiana labda na hilo swala. Wewe pia ulikuwa miongoni mwa wale wasanii ambao kidogo ni kama wamezima kipindi kile alikuwepo hapa au ilikuwa ipo vipi?
Nani Bellamy? Bellamy hawezi kunizima kwa sababu hakuwa na content yoyote iliyomfanya yeye. Kwanza content nyingi alikuwa analia lia sana. Sasa hakuna vitu vinaweza nifanye mimi nikapotea kwenye mambo ya Bellamy. Bellamy ni Bellamy na Kizo ni Kizo.
Lakini
Labda wakina Diki hao ndo walikuwa wamepotea. Hapana, mimi nipotee kwenye mambo ya ajabu ajabu, hapana. Bellamy anaingia kwenye media analia kwa anasema mimi bana mpaka sasa hivi sijaja, mpaka sijamuona babangu nani. Sasa mimi huyo ndo atakuja kunizima.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
sasa hivi kidogo ni mtu ambaye umeonekana kama huna marafiki, unapenda kukaa peke yako, kuchill. Nikitazama vizuri ni kama nimekukuta unatulia zako tu unakula mziki wa Nigeria.
Ya, unajua bro, mimi sio mtu wa makundi makundi sana, vyama vyama sana, mimi sio hivyo. Mimi ni mtu muda mwingi huwa niko peke yangu sana kutokana na nini? Unapokuwa peke yako na unakuwa unafikiria vitu vingi sana tofauti unavyokuwa na watu wengi, kwa sababu unapokuwa peke yako unakuwa unafikiria maisha. Kwa kwenye watu lazima mtafikiria vitu tofauti tofauti, kwa sababu mtu ataleta topic na mkaanza kufikiria, mkaanza kufikiria madem, mkafikiria kuwa nazungumzia watu wengine. Ukiwa peke yako utaangalia life uliyokuwa nayo ya mpaka ndio hivyo unakuwa unajikuta. Yes.
Lakini wewe si cha mademu lakini au ipo vipi?
No bro, mimi sasa hivi ni mume wa mtu. Yeah.
Sawa bana, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo ningetamani tuvizungumzie kwa machache tu kwenye kuingiza kama topic ambayo haikutakiwa kuwepo ni ya mtu ambaye kidogo ulikuwa na ukaribu naye. Sijui kama ulikuwa na ukaribu naye au labda mpaka sasa mnakuwa mna bang nini chocolate. Ndio mtu ambaye kidogo anazungumziwa kwa sasa akiwa kama dem. Taarifa zake umeziona?
Mimi sio mbea mbea kuwa nafuatilia fuatilia ya habari. Kuna mavideo nimetumia tumia za kipumbavu pumbavu. Lakini hizo video zenyewe naweza nikasema Wamenitumia my inbox, watu wamenitumia. Sasa utafikiri mimi ndio sasa nishakuwa mume wake au nani? Ukuta mtu amesikia habari za mtu mpumbavu fulani kama Chocolate ananitumia mimi. Sasa mimi ni mume wa mtu. Ukuta mtu anatuma tu. Sasa mke wangu kama ana simu yangu inakuwaje unakuwa unatuma vitu kama mabiambesi vya chocolate? Mimi niende navyo wapi?
Je, yule ni Chocolate kweli au?
Ama kwa kuangalia na nilivyofuatilia sio chocolate. Yeah, sio chocolate kweli.
Na kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa nacho kama ujumbe wa kuambia watu ambao wanakuwa nakutumia video kama na hizo hapo?
Mimi nitawaambia tu cha kwanza watu waache, kwa sababu sasa hivi KYZZOBOY ni mtu mwenye yuko tofauti na ule wa nyuma. Unakuta mtu unanitumia tumia vitu vya ajabu ajabu, vitu vyenu unakuwa umeona huko unaanza kuja kunitumia kama vile una oya, usione sasa. Usione sasa chocolate nani kwangu? Ni ngaju kama ngaju zingine brother. Sasa mimi unakuwa unanitumia mimi kama nini? Kama nafikiri mara ya kwanza alinitumia kwanza alikuwa ni Emoda. Emoda ndo kanitumia. Akatumia wala siuone hiyo. Kwa hiyo Baraka tuma picha nikamwambia, nikakagua nikaangalia nikasema hapana, mimi namjua chocolate brother.
Na nasikia kwamba mara baada ya wewe kutumiwa hiyo video ni kama ulikuwa unataka kusitisha hivi kwenye kufanya promotion ya wimbo wenu ambao unakuja, ambao ameshiriki pia ndani Chocolate.
Unajua brother, unajua mademu hapa kambini mimi ndo nawapa brand. Mimi ndo nawapatia jina na nawakuza ukuta kina Chocolate, wakina Miriam, mademu wengi sana na wakina Tina Brenda. Sasa wakiwa wanafanya vitu kama hivyo, mimi muda hata kupromote, hata kama kuna kazi mezani. Kuna kazi nilifanya town kabla haya ilikuwa mwezi wa 12, yeah, nimeshirikishwa na Vibration. Chocolate ndo video queen wa mle. Sasa hivi ma video vyao vilivyokuja kutoka, angekuwa ni Chocolate real, bro, ile nyimbo nisingiweka hata status. Wale madogo pesa ni tungesamea. Kwa sababu mimi huwa support mambo ya kipumbavu kama yale. Kwa sababu unakuta kazi mimi nakuwa nawapatia brand ili wapate hela ya kula mzee. Mimi upati brand kwa niaba tu eti ni kule kule, no. Mimi nakupa brand au madogo walioko mambele, watumie pesa wale, kwa sababu madogo ni wajinga. Wanapenda vitu vipi, wakiona mwanamke anashine shine mtandaoni wanataka waishi naye na iko mbali. Sasa sisi kama wakina KYZZOBOY tunawapa jina, wanapata mabwana huko. Sasa mwisho siku unapata hilo jina unaanza fanya vitu vya kipumbavu. Sasa mwisho siku na mimi KYZZOBOY nilikupa jina naanza chukuliwa mtu wa kawaida. Nashirikiana na wanawake wapumbavu. Yeah, ndio maana ilivyotumia hizo video ilifika hatua hata kazi niliyokuwa naiandaa kuipromote nikaamua kuicancel.
Sawa, tukae hapo hapo kwenye swala zima la vibration. Kazi ambayo umeifanya ni kazi fulani hivi kabisa ambayo naamini kwa kiasi kikubwa itakuja kufanya kitu ambacho kinaweza kikaonekana kama mapinduzi. Tusizungumzie sana hiyo. Lakini pia natamani kufahamu upande wa promotion. Maana umesema kwamba angekuwepo au angekuwa Chocolate yule ambaye kidogo anaonekana kwenye zile video singefanya promotion. Natamani nipate labda utaratibu wa KYZZOBOY kwenye kufanya kazi na wasanii. Wanakuwa wanakulipa labda kuhusiana na collab, alafu wanakulipa kwenye masuala ya promotion, au hii labda inakuwa ipo vipi?
Hawana uwezo wa kunilipa kwa vyote. Wanaponipa ile kidogo wanacho nilikubaliana nayo. Ya, sasa mimi ndo naangalia namna gisi nitakavyo nini, kwa sababu ndo maana mimi sinaga collab nyingi. Huwa sipendagi. Kwa mwaka huu sina collaboration. Mimi sio mtu mwenye nina njaa njaa kama wasanii wengine kama Nyago. Yule ana njaa kubwa, unaona ana kazi nyingi. Ana kazi kama 200, kuna kuta kwa mwaka na makolabo mengi. Mimi sina hiyo njaa kuwa nafanya fanya kazi na wapumbavu fulani anakuja analeta laki mimi nifanye naye no. Ona sasa anakuwa anafanya kazi kwa muda ili nimpatie ule mwingine msanii anapokuja nini anachukua nafasi kwangu ili nimpe kwanza soko. Ingie zake sokoni mazima. Sasa wanaponipa ile kidogo yao mimi ndo naangalia namna. Sasa kwa kama ilijitokeza emergency kwa mtu mwingine mle nimefanya naye kazi amefanya upumbavu. Mimi ni mtu mwenye nina masharti na sheria zangu. Nilikuwa nimemute mzee.
Na kikawaida labda ukichukulia nafasi ya promotion ya msanii yote ambaye mnaweza mkawa mmeshirikishana naye kwenye kazi, uwaga unakuwa unaichukulia kivipi, labda kama chawa au labda kama mtu ambaye mnaweza kuwa tu mmefanya? Maana nimezungumza na Diki akadai kwamba wasanii ambao uwaga wanazungumza sana wanakuwa ni machawa kama Mwijaku, Baba Levo nini, hiyo ndio unakuwa unaichukulia hivyo.
Diki ni mtu mwenye tuseme, ndio maana nimekuambia kuna watu hapa kempo hawajitambui. Mimi nisikudanganyi, mimi naweza nikikata miezi 10 au miaka 5 sifanyi kazi, na nikiwa nakuja kwenye media nafanya exclusive na naenda. Sifanyi kazi na mimi sifanyi kazi. Lakini KYZZOBOY nipo pale kama KYZZOBOY kutokana na nini? Msanii sio tu kwenye swala la music. Msanii ni mtu mwenye ana ushawishi hata kwenye mambo fulani. Sasa bwana Diki eka hapo anafikiri kazi zake, kazi gani? Kazi aliachia EP imebuma mzee. Hakuna ngoma mtaani. Anajitahidi, anajikuta afanya nini? Hakuna kazi pale.
Sasa ngoma na Huba, huone machallenge.
Ndio wale wote wakina Chocolate hao.
Nafanya kazi na chocolate tena. Mimi na mute mzee. Mimi sina muda Uba hana impact yote kwenye kazi zangu mimi. Mimi nimshirikishe Uba kwenye kazi, ataniongezea nini kwenye kazi yangu? Ataimba nini kitu kipya kipya kipya?
Opa.
Nani?
Opa.
Hakuna ngoma pale brother. Ni nyimbo za watu wanasikia pale. Watu wenye wana stress za mawazo ya mapenzi. Lakini kwa mtu mzima huwezi kusikia kazi kama zile. Yeah.
Sawa, twende straight kwenye point. Naamini kwamba Kizzoboy sasa hivi ni msanii ambaye amekuwa haachii kazi sana. Sina uhakika wa labda kipi ambacho kinaweza kikawa kipo nyuma kama siri. Sijui kama ndo unawatazama, sijui kama labda pengine una plani zako za kibinafsi. Kwanza unibie kwanza siri hapo. Kuna nini ambacho kipo katikati tofauti labda na kufanya kazi na kuachia sana?
Ya mpaka mimi nishinde kuachia kazi ya tuseme mwaka huu, kama vile tuseme ni zile tunzo nilizopatapata nyingi za mwaka huu. Wasanii wakaamua kuniroga, sijui kwa sababu mimi mwaka huu sielewi, sijawahi kuanza mwaka kipigo hichi. So mwaka huu nimepigwa vipigo vya ajabu. Mwaka ulianza nimeamua kuchukua yale matunzo yale. Nimewafinya finya mzee. Mwaka ulivyoanza nikapigwa magonjwa. Magonjwa yenye mimi sijawahi kuumwa, mimi nilikuwa na ugonjwa mmoja tu. Nilikuwa jua nikisikia mwili unauma nasikia ni malaria, zile mbu za checheni, yeah. Lakini nikaja kukuta magonjwa mengine ajabu ajabu, nikasema ni kimbola hichi. Nikaamua ku relax kwanza. Kumbe na wenyewe wananienjoy, unapo relax na wenyewe wanakuwa. Sasa cha msingi sasa wajui bana, nyota ya mtu ni nyota ya mtu. Na nyota huwezi ukaizima, Mungu akishapanga amepanga mzee. Mwisho siku mwaka ukaanza hivyo. Kimbola cha pili, unajua watu wanaanzaga kwanza kwenye magonjwa na kufirisi kwanza, unakuwa unatibiwa kwanza huko. Wanakufirisi, wanakuja sasa part 2. Wanipiga kisanga cha management. Management ikaja ikasema bana, tumeamua kucancel project. Tuna cancel kuanzia kwenye masuala ya kazi kwa support, tuna cancel kuhusiana na masuala ya account. Ina maana account ni email zao kule. Mwisho siku mimi siwezi nikaanza upya brother, mimi sio msenge msenge.
Ukaanza upya au?
Mwisho
Sasa uliwezaje labda kuamudu kiasi kwamba ukabaki na maakaunti zako tena?
so kuamudu mpaka nikabaki na account, bali tu management wananikubali sana. Ni watu wenye wananielewa. Wanajua Kizzoboy ni mtu mwenye ni mtu wa watu. Mimi sijawahi kuwa mkorofi. Mimi sio msenge msenge kama wasanii wengine, unaweza ukanyang'anywa account usoni mkosa adabu.
Kama akina P-Boy au?
Si Pibo anaenda hata kana Pibo nilikuwa nampa mwezi mmoja angeisha kwa vile alikuwa ashamnyang'anya account. Haikuwa ameisha. Mimi nimepewa account zangu, sasa hivi mimi ndo namiliki. Sasa hivi ni Kizzoboy na Kizzoboy. Ndio maana nakwambia Obi is back. Kwa sababu kila kitu mimi ndo nakimiliki mzee. Najua uhakika wa hela yangu inaingia hela kadhaa, nikiachia kazi faida yake fulani, ujue hapo ni bidii, ni bidii kwenda mbele. Yeah.
Yes bana, hii hapa ni GA Power TV, mimi naitwa Gachens Kivuruge, behind the camera yupo Mopao, mbele ya screen ya kamera zetu of course anazungumza Kizzoboy Obio, moja kati ya wale wasanii ambao wanafanya poa sana kwa hapa kwetu. Watu wanazungumza kwamba mara baada ya Bellamy kuingia camp kidogo palikuwa na wale wasanii ambao ni kama wamejificha ficha hivi kidogo, ni kama Bellamy kidogo amechukua upepo fulani hivi. Natamani nipate mtazamo wako kuhusiana labda na hilo swala. Wewe pia ulikuwa miongoni mwa wale wasanii ambao kidogo ni kama wamezima kipindi kile alikuwepo hapa au ilikuwa ipo vipi?
Nani Bellamy? Bellamy hawezi kunizima kwa sababu hakuwa na content yoyote iliyomfanya yeye. Kwanza content nyingi alikuwa analia lia sana. Sasa hakuna vitu vinaweza nifanya mimi nikapotea kwenye mambo ya Bellamy. Bellamy ni Bellamy na Kizo ni Kizo.
Lakini
Labda wakina Diki hao ndo walikuwa wamepotea. Hapana, mimi nipotee kwenye mambo ya ajabu ajabu, hapana. Bellamy anaingia kwenye media analia kwa anasema mimi bana mpaka sasa hivi sijaja, mpaka sijamuona babangu nani. Sasa mimi huyo ndo atakuja kunizima. Sasa kuna vitu vingine kuna vitu vingine sio vya kuzimana.
nasikia ameondoka bila kufanya kazi yoyote na msanii hapa, kwa kuwa wasanii wengi wa hapa ni kama hawana adabu. Yaani hawakumheshimu kwa namna fulani kwenye kuhitaji collab. Ni kama walikuwa wanaenda kumuongelesha kwamba tufanye angalau tutabadilishana mashabiki. Unaona sisi tutakupa mashabiki wa kempu na wewe unatupa wale wa Kongo nini. Unahisi hiki labda kipi ambacho pengine kwa upande wetu tunaweza tukakirekebisha?
Hamna. Nikwambie kitu kimoja. Watu huwa wanatuchukulia eti ya kwamba hii ndio game. Unajua muziki huo una nafasi yake, nisikudanganyishi kitu nimekisema. Sisi watu unakuta nimesoma zingine comment zilishuka, Obio mkosa adabu, Obio hana akili, Obio mvuta bangi, unaona? Lakini niwaambie kitu kimoja, sanaa hapa nyumbani ikoje? Ukipoa wanakuweka kidole, wanakuweka kidole kwenyewe. Ukiwa mjifaa mimi ni ndugu yake ya Yesu, ndugu yangu anakonea. Sasa Oni kwa kusema eti ya kwamba eti aliona wasanii wako sababu no. You know, sasa hivi msanii huwa tunaangalia na impact. Unajua unapofanya kitu unaangalia huyu ataniongezea nini? Bila mimi alikuwa zamani bro, akiachia nyimbo kama vile nini Pinki taka pisi kali mpaka mimi nifanya nao bro, walinishawishi vitu kipindi kile. Lakini kwa sasa hivi no. Sasa hivi no, sasa hivi ni kamba.
Saba na moja kati ya zile issue ambazo mpaka sasa zinatufanya tuwe hapa kwa siku ya leo ni exclusive ambayo ameifanya Gasper. Naamini kwa namna fulani utakuwa umekutana nayo, anajibu mapigo yako kwamba KYZZOBOY ni mtu ambaye amenipa collab, lakini kwa namna fulani mimi ndo nimemsaidia, nimefanya kumsaidia kwa kuwa amekuja kunililia, blaza, unaona nahitaji angalau unifikishe sehemu, nini tufanye, mara baada ya wewe kuona kwamba Working Boy inaenda sana. Hizi taarifa nazirudia tena kwa upande wako, labda kwenye kuwa mkweli na kuaje.
Sudani kitu kimoja nani Gasper. Ndio naambiaga hivi wale ni wasanii wadogo. Hamna kitu kikubwa mzee, nisikudanganyi. Ufanye kitu mtu mzima anasikia kazi yako. Hilo na au wamama wanasikia kazi yako. Brother, hapana tu mabinti na tu vijana tunautafuta tafuta wanawake brother. No. Fanya kazi watu wazima wasikie na lisikio lako. Na ningeomba kitu kimoja Da Festa mwaka huu. Kwanza mwaka jana walikosea, maadui ingekuwa hata kwenye zile nyimbo za Da Festa. Wangegundua nyimbo bora ya mwaka jana ingekuwa nyimbo gani? Ningeomba Da Festa kama wanajua sanaa, wachukue kwanza nyimbo za huku za mwaka huu zitakazotoka, waweke na za kule. Kuanzia video bora, nyimbo bora zitakuwa za huku. Kutokana na muziki wanaofanya, wanafanya muziki wa kuiga. Ule ni muziki wa kuiga, sio muziki wa kusema eti ya kwamba unajikuta eti brand bro. No, gospel ule ni muziki unaiga. Ona, tule tu Vingereza na tule tulaza tu Nigeria, tuna muda wake. Ona. Lakini fanya kama wewe utakuwa ni msanii mkubwa. Ndio maana sio kina KYZZOBOY tunajikubali kutokana tunafanya kama sisi. Kwa sababu huwezi kuja kuna watu watatuiga kesho yake. Oni tunafanya kitu ili kizazi cha kesho kituige. Unajua generation ya muziki wa Kibembe katika nafasi ni sisi hapa. Usifanye tu kwa sababu unafanya kasherehe, unaenda kwenye sherehe unaruka ruka, no. Fanya
Hivi zile zinakuwa ni sherehe au ni show?
nani?
Zile ambazo waga wanazifanya kule wakina Ben Justin wa Gasper zinakuwa ni sherehe au ni show
Zile ni bumu. Ona, yaani yale wanaoyafanya zile ni bumu. Unajua bumu?
Labda kwa kuelewesha vizuri.
Wataelewa. Yaani bumu ndio ile wale watoto wanachangiza changiza pesa ili bona nikifika tufanye kitu. Ndio ile mambo yao wanayofanya kule, zile ni boom. So sherehe na sio show. Uone. Sasa mimi kitu kimoja nitakachowaambia, uone. Hawafanyi mziki. Mziki ni ule unafanya ili kesho waje kuniiga. Oni kuna nyimbo zenye KYZZOBOY nimeshazifanya zenye kizazi miaka 30 mbele. Watakaofanya mziki wa Kibembe watakuja wataniiga. Mimi nataka niimbe KYZZOBOY, ni mkopi nyimbo, kuna nyimbo aliimba mpaka nikalia. Ona, sasa nyimbo kama zile ndio kizazi cha kesho. Wewe unafanya mziki ili watu wakuiga au unafanya mziki kwa niaba tu enjoy au upate tu mademu? Ndio ule mziki wa kina Gasper. Fanya mziki wa kina Rechope wakate mauno, wafanye mziki wa kina Rechope wa MDM Box. Sio mziki ule. Tu Vingereza sana. Wale wa Dafesta hawajui kukagua mziki. Wakikagua mziki, ule bwana nani Otto anatakiwa unapata tunzo sana. Kuna Otto na Otto Music. Kuna Otto na nani na Otto anatakiwa anachukua tunzo ya msanii bora wa mwaka kule Marekani. Kuna huyu msanii wa tradition nani Juma Degea atakuwa anachukua nyimbo za asili kule. Kwa sababu wale wanafanya mziki kama watu wa asili ya huku na asili ya wale wanaoshabikia pale.
Sawa, sitamani sana twende kwenye upande wa Dafesta, lakini tu twende kiuhalisia zaidi, maana watu wanatamani kufahamu ukweli labda ambao tunazungumzia unaweza ukawa upo.
Na niongezee, na rapa bora wa kule ni Emoda. Mimi nimeshagawia tunzo kila kitu. Oni rapa Emoda, msanii bora Otto, nani msanii bora wa asili ni Juma Degea Star.
Kwa wakina Gasper, Bin Justin wakasome kwanza.
Wale wanaiga mziki. Nani Bin Justin Wale tunasema wale ni watu, ni msanii mzuri kwa sababu ana bidii na anajituma sana. Yeah. Anajituma sana, lakini kitu kimoja anatakiwa afanye kwenye mziki wake. Anatakiwa afanye kama Ben Justin. Watu awe na uimbaji wake. Asiwe ni mwizi mwizi hivi, no. Akiwa mwizi mwizi anapotea. Ina maana hatakuwa na mashabiki, watu hawamkamatii hapa. Inatakiwa watu wamkamatie Ben Justin bana kimba hivi. Au mimi nawafundisha nishakuwa
Ina maana kwa sasa wewe unapita kwenye ule upepo wa watu ambao wanazungumza kwamba Bin Justin ni mtu kama ambaye anataka kujichukulia kama Diamond, Simba anavyojiita, alafu Gasper kama Rema, hivyo yani wao wawili.
nani? Nani? Diamond ana uimbaji wake. Kuna Diamond yatapita, nenda kamwambie Diamond wa kama vile hii nyimbo yake, hii nyimbo zake hii mpya ilitoka mwaka huu. Moyo. Ukisikia hapo ndo unasema nimempata Diamond. Koma Savana Iga. Isa Diamond ni Gaspar Rema wa wapi? Rema wa mifuzi ule. Brother, kwa hiyo vitu vingine vya ajabu brother.
Sawa, twende, natamani nipate ukweli, maana we kuna kipindi fulani umeanza kwa kuzungumza kuhusiana na Gasper, lakini pia Gasper amekuja kwa kuzungumza kuhusiana na wewe. Ukweli upo wapi? Watu wanatamani kuufahamu zaidi. Nani kati yako wewe na Gasper aliyewahi kumDM mwenzake kwenye kutaka kufanya ile collab ya Maadui Remix?
Ni Gaspar. Yeah, Gaspar ndo alinifuata inbox akaniambia bro, inakuaje, mimi hiyo kazi nimependa, nimeikubali kila kitu. Kitu tuseme ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu na sina beef naye. Yeah, ila tu ajue ni changamoto za kazi. Dogo mimi namboost. Asiwe na hasira. Hii ndio kazi inavyotakiwa. Ina maana kwenye maneno yangu anatakiwa ajifunze kitu. Akiweka hasira hatosikia kitu, hatoelewa kitu. Mimi huwa nafundisha watu kwenye media. Wasanii wengine wanakuwa wanaangalia. Mimi ndo kanifuata inbox. Nafikiri hata chatting ninazo.
Kuna uwezekano unaweza ukatuonesha angalau ili tusiendelee kuongea ongea. Usiwaoneshe watu lakini angalau nioneshe mimi.
Amna. Ila tu naweza nikakuonyesha. Nikakuonyesha kama wewe, lakini sio kwamba eti
Usiwaonyeshe watu ili mimi sasa nikiona hapa niseme kwamba ndio ni kweli.
ni kweli ndio kani DM mimi.
Hatutoiweka mbele ya kamera. Mimi naangalia kwa upande huu.
No, mimi sikuwa namjua Gaspar serious. Yeah, hata Walking Boy nilionaga tu kuna kamziki kazuri kametoka. Ni kama vile kuna wasanii wengine wanaachia. Kuna wasanii wengi wako kule. Unakuta msanii anafanya kazi nzuri ya kwanza. Yeah. Hata akiacha kazi zingine zinakuwa vile. Kuna wasanii wengi kama vile wakina nani hawa? Wapapasa Pere. Walikuja kama yeye, lakini ujikute mpaka alipata nafasi kutokana aliingia kwenye mfumo wa Kizo. So mfumo wa Kizo ni wa kudumu. Ndio maana yeye pale anaendelea kudumu kutokana na Kizzoboy bado anadumu. Yeah. Kuna wale wakina nini, wasanii wengi sana wakina nani Papasa Pere. Kuna wengine wanaimba imba kama mademu, nani aliimba na Pamela, kuna ngoma hapa. Dogo mmoja nimesoma naye.
Msanii wa kiume anaimba kama demu.
Yeah, ni dogo mmoja nimesoma naye, anaitwa Rashidi, najua jina lake, anaitwa nani? Juzi alikuwa kwenye, aliachia ngoma mpya na Pamela. Chidiboy. Na mimi najua jina la Rashidi kwa dogo nimesoma naye kwa hapa FD. Yeah, madogo kama wale. Madogo kama wale walikuja kama yeye, lakini anapata kuwa na nafasi kubwa kutokana na nini? Alifaa bado anafanya kazi na watu wa huku. Sisi watu wa huku sisi tunaishi. Yeah.
Labda ukipewa nafasi yoyote labda ya kuzungumza kitu chochote kuhusiana na collab ya Maadui kwa kumwambia Gasper sasa kwenye kuwaelewesha watu ambao wanatutazama au kuwaaminisha kitu ambacho kipo kati yenu, unaweza ukazungumza kitu gani?
Katika Maadui imepatia watu wengi fursa, nyimbo ya Maadui. Sio yeye peke yake tu. Kuna demu mmoja yule anaitwa Favor Kashindi, sasa hivi ni msanii mkubwa hapa Bongo sasa hivi. Alishiriki katika mashindano makubwa. Hasa ule na yeye mwingine aseme hata alijitoa mwenyewe. No, japokuwa alifanya fanya ma exclusive yake, lakini Maadui imempatia chef kubwa na alipata connection kubwa. Nilimuonyesha kama anaweza. Watu wakasema huyu anaweza. Sasa mbona yeye hajasema sana? Yeye ndo amefika nafasi kubwa. Sasa hivi anakula bata mzee. Bado unaitwa kwenye mabumu. Yeye anashiriki katika mashindano makubwa. Lakini yeye haongei sana. Yeye anakubali, mimi nimemwambia mimi ule nimempa chafu. Ademu kanifuata inbox kashukuru Mungu kasema da ule mtoto ndo maana bora umsaidie mtu. One hao wanaongeongea kwenye mamedia ubi wanaimba kwa naimba kwa. Bora ni support hao wanakuwa sasa hivi. Ni watu wanashukurani kuliko hawa wanaume wanaotongoza wanawake wa mauti hai. Ore.
Sawa, kuna kauli mbili ambazo zipo hapo katikati. Ni kwamba Gasper ni moja kati ya watu ambao wamechangia kwenye kukulipia Kolabo. Kwa sababu kuna muda fulani hivi ulimdm bro, unaona kukamilisha huku wimbo angalau kulipa studio. Hiyo ni moja. Lakini pia ya pili ni kwamba watu wanafanyaga wakisikiliza tu ile verse ya Gaspar kwenye ule wimbo na wanaishia pale. Ina maana waendelezi tena mambo ya KYZZOBOY au Favor Kashindi. Hii labda ni kweli kiasi gani? Kwa mujibu wa Gaspar mwenyewe.
Mimi naweza nikasema ya kwamba kwa pesa, oni
Amekusaidia kipesa na akakusaidia verse.
nisaidia kipesa, nisaidie mimi maskini brother. Yeye anajua ninavyokula mimi. Nani mimi alituma hela. Sikanifuata inbox, Hela studio alituma, nusu ya hela studio ya video imetuma. Bra, mimi siwezi kuwa snitch.
Ina maana umempiga ili kuweka verse humu inabidi utume hela.
Si anatafuta umaarufu. Mimi katuma hela ni karekodi, kashuti nusu baadhi karekodi. Sikapata umaarufu wake.
Ina maana alikuwa alitoa rushwa ili kuingia kwenye ule wimbo wako au
Asio kutoa rushwa. Oni inategemeana na oni mimi nimefuata wengi sana. Msanii niliyomfuata mimi inbox ni hao nimefanya nao kazi. Kuna Squeezer na SDS ni wasanii wenye mimi mwenyewe ndio nimewafuata, nimewa DM kwamba bwana ni hivi ni hivi ni hivi bwana tufanye ka. Lakini kwa Gaspar mwenyewe ndo alitaka. Lakini sio tu kwa niaba eti ile ni namna ya kazi. Ile ni namna ya kazi ila.
kutafuta umaarufu ndo ametuma hiyo hela.
Sio kwa kutafuta umaarufu. Kipindi kile hata Ubi alikuwa kakao brother. Msiwe nafiki. Ndio wao Gaspar atakubali beundo muziki. Ndio watu waona kuonaona, unaona? Watu tunataka tusemeshe mabubu.
Sawa. Kitendo cha Gaspar kudai kwamba watu waga wanafanya wakisikiliza verse yake na wanakuwa kama wanakata, hawaendelezi tena kusikiliza wimbo kwa maana kwamba hawasikilizagi tena verse yako, hawasikilizagi tena verse ya Favor. Hii labda unazungumziaje?
Ndio maana
Ina maana ladha ya wimbo wenyewe unaanza pale kwa Gaspar.
nani?
Ladha ya wimbo wa Maadui.
Unajua nini? Unajua nini? Kama aliongea hivyo, Kama aliongea hivyo, amekasirika sana. Acha hasira, huu ndo muziki mdogo wangu. Acha hasira. Oni ukweli unauma. Ila tu cha msingi sitaki visingizio. Muziki ni mzuri, tulifanya muziki mzuri na muziki wetu umeenda umepokelewa. Na sasa hivi nimepata remix ya Reno King wa The Mafik anaifanyia remix.
Maadui.
Maadui tena inarudi tena upya. Nafikiri kuna maadui wengi. Ukisema maadui, nina maadui wengi. Na mimi Reno King wa The Mafik anifanyia remix. Yeah, nafikiri nimepata chafu nyingine. Nafikiri soon hapa utaniona nipo Dar es Salaam. Inaenda kurudiliwa upya.
Kwa tumshukuru Gaspar kwanza kwa verse yake, au kwa sababu pengine inaweza ikawa imechangia pia kwenye kumsogelea Rino au
Naweza kwa tu ikafutwa hiyo. Kwa sababu Rino ni Mswahili na Rino sasa hivi ni msanii wa gospel. You know, kama Rino ni msanii wa gospel anaweza kamwacha Favor kwa sababu Favor iko kule na yeye akatolewa pale sasa. Ya ndio hivyo, ila tu cha msingi kazi yetu ni nzuri, ni kubwa, ila tu cha msingi mdogo wangu asiwe na haraka, huu ndio muziki. Mikiki mikiki, muziki unahitaji mikiki, unabusiwa kidogo. Hapa mimi nakutengeneza. Natakiwa urudi tena kwenye media uongee ukweli. Kama uliongea uongo unatakiwa urudi tena kwa sababu media ndio zinafanya nini? Mimi nataka msanii mmoja arudi hapa. Namtaka huyo huyo mnamuita Diamond. So Diamond mimi nimemuonyesha ukweli muziki unavyotakiwa. Anatakiwa abadilike. Yeah.
Sawa bana, naamini kwa namna fulani watu watakuwa wanaelewa kuhusiana na kitendo cha wewe kufanya kazi na Gaspar na mambo mengine. Twende kwenye pointi nyingine. Kulikuwa na zile taarifa za kusema kwamba KYZZOBOY aliwahi kumnyapia nyapia mke wa kiongozi wa wasanii, aliyekuwa mke wa kiongozi wa wasanii Ashanti. Hizi taarifa labda zina kweli kiasi gani?
Mke wa kiongozi, kiongozi nani?
Kiongozi Emadi.
Yemadi ni sio kiongozi wangu.
Ashanti anadai kwamba ili nyinyi mfanye kazi inabidi Emadi ni atiki. Ndio kiongozi wenu.
Kufanya kazi na nani?
Yeye ndo anawaendesha kikazi.
Ashanti ni nani? Sasa kuna vitu vingine sio vya kuwa na kuvinyanyapaa sana. Oni katika mademu hapa Checheni, mimi simjui Ashanti. Mimi naona tu ni kelele anazozifanya mtandaoni. Mke wa kiongozi, mimi najua kiongozi, Madini kiongozi wangu. Ni msanii kama mimi. Msanii bado anatafuta ugali, anaitwa kiongozi. Basi kwa vitu vingine sio vya kunyanyapaa brother. Shanti, Ashanti, Ashanti.
Hivi labda ukaribu wako na Ashanti upo vipi?
Nani?
Unafahamiana naye? Umeshawahi kukutana naye sehemu yoyote?
Shanti aliwahi kunitongoza.
Wewe kunitongoza mimi, akani DM, nikamkataa. Mimi sinaga shobo wanawake haueleweki eleweki, wako mambo mengi sana. No. Yeah.
Na mwisho wa siku labda hiyo ikaenda mpaka wapi hiyo movie yenu hiyo?
Nani?
Hiyo movie ya kwako na Ashanti mara baada ya wewe kumkataa ikaishia wapi?
Movie ya mimi na Ashanti. Movie ya mimi na Ashanti mimi nilimgoma, nilicancel. Ni cancel ushirikiano naye. Nikaamua kuacha content za mimi naye, ule karibu sana, nikaamua kuachana naye.
Sawa bana, zungumza chochote na mashabiki ambao wanakutazama kwa sasa kwenye kumalizia kipindi chetu.
Mimi nitakachokisema tu ya kwamba Kizzoboy kama Kizzoboy, mashabiki waweke lisikio. Ukimwona Kizzoboy hivi ujue harufu ya pilau inakuja. Nafikiri wiki hii kuna kazi itatoka na Vibration, lakini ukiona usi muongeaji wa sana, natakiwa uonyeshe matendo, matendo suni. Mimi nimekuja kutengeneza, mimi nataka kuja kutengeneza ule mziki mchafu mchafu, mimi nataka niue. Watu fanye mziki mzuri. Na ndio maana mwaka huu nataka ni new creativity. Yeah.
Lakini pia wewe ni mmoja kati ya wale wasanii ambao wanakwenda kumsindikiza P-Boy Striker kuelekea, ni msanii ambaye kidogo anasemekana kwamba atakuja kuacha pengo hapa. Mara baada si P-Boy Striker
Brother, mimi simsindikizi P-Boy.
kwenye msafara.
Mimi sina huo muda wa kumsindikiza kwenye msafara. Mimi nimepigiwa simu na meneja wa P-Boy. Oya, kuna kikao au kuna party itakuwepo huku. Na P-Boy ni mtu nimeshirikiana naye, siwezi nikaamua kuachana naye. Ya kuacha eti hatujaonana.
Kwa utaenda kumsindikiza.
Ame mimi msindikize, yeye ni mke wangu.